What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Leo tuko Travelers maeneo ya Matayos. So today Chelsea team hapa Matayos itakuwa inasherehekea let's say their end year party 2025. So first of all, introduce wewe nani na maybe in this team what do you do?
Okay, asante. Kwa majina mimi najulikana kama Mzarita, hiyo ndio jina yangu. Mimi ni mwanachama hapa The Blues hapa Matayos, Chelsea mmoja, na sisi tunajivunia kwa sababu ya Chelsea. Majivunia yetu, Chelsea ikishinda pia sisi tunakuwa tumeshinda. Na sana sana haswa kama hapa sisi chama yetu ya Matayos tunajivunia, tuko na vitu kadhaa zenye tunajivunia nazo. Tuko na viti tumeshanunua, na tuko na mpango ya kununua tent, na tuko na certificate tulishapata, tuko nayo. Alafu tuko na saving yenye huwa tunasave pesa zetu ili ikifika Disemba kila mtu anapata shares zake. Na aha, kama hayo tuko na mengine, tuko na in case tuko tunapiga hesabu za kwenda kutembelea wale watoto wenye ani orphans, wale watoto wenye hajiwezi. Tuko na hiyo mpango, twende tuwatembelee na tutembee kila mahali wako na twende tuone vile watoto wanafanya, alafu tusherekee nao hiyo siku na tuwanunulie kama ni kakitu yote, twende nao tuwapee, tuwasurprise kama wale watoto wenye sisi tumezaa na tuko pamoja nao, ili pia wajivunie kuna kakitu yenye wana Blue, the Blues wametuletea.
Yes.
Na kutuko na mpango mwingine watakuwa tunafanya, tunaingianga pale kama soko, tunaanza kufagia hapo hiyo soko yote, ili inakuanga ni majivuno yetu sisi wenyewe kama chama. Tukifanya hivyo kuna kitu tunajivunia kama sisi wanachama, na kama tutakuwa tumefanya makosa, sisi hatuonei kama kuna makosa juu sisi ni chama tumejitolea na tumeenda pale, tumeenda kujisaidia pale na kutoa hiyo utakataka, na kaunti sione kama kuna kitu tumefanya upande wao. Sisi tunaenda kama chama, tunaenda kama team, tunaenda kufanya hiyo, kutoa hiyo uchafu na kufagia soko na kwenda kutembelea watoto. Hiyo ni kazi ya chama yetu. Vile tulianza, tulikuwa na hiyo mikakati ya kufanya hivyo, yeah.
Kwenye hii team ama hii group yenu ya Chelsea, wewe personally umefaidika kwa njia gani?
Basi mimi nimefaidika upande mmoja, kwa sababu pia mimi nilikuwa kama upande wa orphan na ni kuna mahali nimekuja kujivunia juu wako pamoja, wako na ule umoja wa kusaidia mtu. In case kama mimi nimegonjeka, wako na umoja wa kuchukua kama shilingi 100 100 kuniletea, kunifariji vile nimekuwa mgonjwa. Hiyo ndio kitu mimi naona tuko pamoja, wako pamoja na sisi sana. Yeah.
Unajua kuna timu zingine pia hapa ama groups zingine. Nyinyi ni Chelsea, kuna West Ham, kuna sijui Arsenal na zinginezo. Timu gani ndio kali sana kwa hizo zote zenye ziko hapa?
Hapo hapo umenipiga, lakini sasa but nitasema sisi hatushindani na timu yoyote, lakini but tunaona watu wa Man U tuko pamoja nao, watu wa Arsenal tuko nao pamoja, watu wa Liverpool tuko nao pamoja. Sioni kama kuna timu yenye mimi naweza ona tu ati iko juu sana kushinda. Mimi najivunia Chelsea yangu. Yeah.
Wanaitanga watu wa Chelsea kwamba ni wana boda boda.
Yes.
Unaweza sema nini about that issue?
Bodaboda ni vizuri tu, anasaidia, anabeba yule mtu mwenye anampea haki ya kitu yake, akiweka kwa mfuko, akienda kusaidia familia, si kwa ubaya. But sisi wacha tuwe bodaboda, lakini kuna kakitu yenye sisi wenyewe tunajua kama Chelsea kuna kitu kwa tunapata.
Hii season unaona kwamba mmeperform aje?
Hizo ni mimi naona tumeperform vizuri na sioni kama kutakuwa kubaya huko mbele, sioni, lakini tuko sawa. Yes.
Okay.
Yeah.
Thank you so much for your time. This is Masiga TV.
Asante sana.
Till next time, peace out.